Shikamoo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Imekuwa ni baraka sana kukuona hapa kwenye event hii hasa ambayo imeandaliwa na vijana, na wewe umekuwa ni mama wa muda mrefu. Na Israel katika maswali aliyosema kwamba amejifunza sana kwa mama zetu wa zamani. Unatushauri nini sisi vijana hasa kwa waimbaji ambao tunaendelea kukua kwenye hii tasnia ya muziki wa Injili?
Mnahitaji kunyenyekea sana. Kazi ya Mungu haitaki mabavu. Kazi ya Mungu haitaki kujiinua, kujiona kwamba wewe unajua kuliko wengine. Na pia lazima uangalie waliotangulia walipita wapi. Hii kazi ni ngumu. Usione tu tunaimba, watu wanabarikiwa, watu wanapata miujiza na nini, Mungu anatenda, lakini hii kazi ni ngumu sana. Haihitaji mabavu, haihitaji kujiinua, inahitaji unyenyekevu wa hali ya juu. Yeah.
Lakini pia anatamani kujua ulipokeaje taarifa mara ya kwanza unaalikwa kwenye ibada kama hii, na kwa heshima yako kama mama wa zamani na bado umeendelea kuwepo mpaka sasa unaendelea kutubariki, ulijisikiaje kupokea taarifa hii?
Kwanza nilishangaa, lakini pia nimemshukuru Mungu kupata nafasi kama hii. Mialiko yangu ni mingi sana na ninyi wenyewe mnajua, mnashuhudia kabisa kwamba kila siku niko nenda rudi nenda mikutano, lakini nikaona niheshimu mwaliko huu kwamba nimealikwa kwa ajili ya event hii, basi nikaona niheshimu nije niwatie moyo pia. Lakini kuna mgeni, kwa hiyo ni vizuri kupokea mgeni na kumuonyesha kwamba Tanzania tupo na tunakupenda. Yeah.
Swali la mwisho, maneno ambayo yanaendelea, inasemekana kwamba watu wanatupiana maneno hapa na pale na ni watu ambao wanafanya kazi moja ya uimbaji wa Injili. Unashauri nini juu ya hilo?
Kwanza hilo ni pepo la kugombana. Yaani hilo ni pepo kutoka kuzimu. Kwa hiyo lazima muweke magomvi kando, magombano kando. Basi kama umeonywa kwa upendo, elekezeka, usikasirike. Maana hii kazi haitaki makasiriko. Mambo ya chuki, hasira, nini nini, visasi vinatoka kwa shetani. Tupendane tu. Hamna haja ya kuwekeana mabifu, kujibishana, sijui nini. Tukubali kuelekezwa. Wewe mwenyewe si umeona juzi niliwashiwa moto. Hatari.